الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم من السادات الطاهرين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametujalia mimi na wewe kwamba ni mwenye kutupa neema ya kufikia katika hii siku tukufu ambayo ni siku ya Yaumul Jumua. Haya yote si kwamba ni uwezo wetu na nguvu zetu na ujanja wetu, bali ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameenda kutuwafikia mimi na wewe. Ndugu zangu, sisi tumeenda kuitwa umma bora kwa sababu ni umma ambao kwamba ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ni umma ambao kwamba tumeitwa umma bora kushinda umma zilizopita kwa sababu sisi ni umma ambao tuamrishana mema na twakatazana maovu. Na vile vile hii ni sharia ama ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulizungumza katika Qur'ani kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile akiambiwa Bwana Mtume ni kama tumeambiwa mimi na wewe. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha, hakika si lengine wewe ni mwenye kukumbusha. Kwa hiyo pia tukielezana katika kukatazana maovu na katika kuamrishana mema, twafuata hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba twakumbushana. Wa min at-tadhkiri al-yawma huwa qawluhu alayhi salatu wassalam, katika mambo ambayo kwamba twajaribu kukumbushana siku ya leo ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, almu'minu lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Almu'minu, mu'min, Muislamu, lilmu'min, kwa mu'mini mwingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ampigia mfano mu'mini kwa mu'mini mwingine, asema kalbunyani, ni kama jengo, yashuddu ba'duhu ba'da, ukazia baadhi yake baadhi nyingine. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad ampigia mfano muumini kwamba muumini kwa muumini mwingine ni mfano wa jengo? Tuliangalie jengo, ndugu zangu. Jengo tukiliangalia, kuna vitu ambavyo kwamba vyatoka sehemu mbalimbali, vyuma, matofali, simiti. Hivi vyote ni vitu ambavyo kwamba Vikipatikaniwa ndo husimamisha jengo. Sasa jengo haliwezi simama kwa simiti peke yake, ni kupatikaniwe simiti alafu kupatikaniwe matofali na vitu vingine ndo jengo lisimamishwe. Kwa hiyo bimaana jengo hili likikosa baadhi ya vitu ambavyo kwamba vyafaa viweko, litakuwa jengo ndilo, lakini halitakuwa madhubuti. Kwa hiyo bila kuzungumza sana, ni kwamba muumini kwa muumini mwingine wafaa hawa watu wawili kushirikiana, wafaa hawa watu wawili kuungana. Muumini mmoja hupata nguvu kwa msaada wa muumini mwingine. Ndio maana katika maisha ya kihalisia hakuna mtu ambaye kwamba yaweza kufaulu ama yaweza kuendesha mambo yake bila kupata mtu mwenye yaweza kuamiliana naye. Kwa mfano, mwalimu ili awe mwalimu ni lazima kwanza wakati alikuwa mdogo asomeshwe, ahitajie nguvu ya nani? Ya mwalimu, ahitajie nguvu ya nani? Ya mzazi. Mtu peke yake hawezi jisimamia mambo yake yote yamwendea vizuri bila kuingia mtu yoyote. Daktari ili awe daktari ni lazima kwanza apitie mkono wa mwalimu, apitie mkono wa mzazi. Mzazi afanye majukumu yake, mwalimu naye afanye majukumu yake, ndiposa yule msomaji asome hadi kuja kuwa daktari. Kwa hiyo hapa twapata mawazo kwamba ama twapata fikra ya kwamba mtu binafsi hawezi jisimamia katika kuendeleza mambo yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ummatu Muhammad akamleta Bwana Mtume Muhammad, halafu akampatia Qur'an, kisha akatuambia sisi ummatu Muhammad kwamba huyu Mtume Muhammad ni rahmatan lil alamin. Kile kitabu cha Qur'ani ambacho kwamba alimpa Bwana Mtume, mle ndani yake ni sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa sheria zile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Watu wakiamiliana, watu wakikaa pamoja, bila shaka ni lazima na ni lazima kutokee mzozo baina yao. Watu wakiwa pamoja, ni lazima watu hawa kutokee mzozo kati yao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikiliza, yatuambia alishajua kwamba wapo watu ambao watakuja kuamiliana, watakuja kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja. Akatanguliza aya zake akatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wala msije kufarikiana. Mwanachuoni mmoja huyu aitwa As-Sayyid Abdullah Ba'alwi Al-Haddad asema katika kitabu chake An-Nasaihu Ad-Diniya wal Wasaya Al-Amaniya, asema katika kitabu chake kwamba al-i'tisamu bidinillahi, amru bil-i'tisami bidinillahi, hili jambo la kufungamana ama katika kushikana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa atamassaku wal istiqamatu alayhi wal ijtima'u, nako ni kushikamana kuwa watu wamoja, wal istiqamatu, na kuwa na istiqama, tushikamane sote, tuwe jambo letu ni moja, Walijtimau, na kukusanyika, yani sisi sote tuwe watu wa moja, kupendana na mambo yetu yawe mamoja. Kisha akasema lianna aljamaata, kwa sababu kule kukusanyana, kule kukusanyikana, rahmatan ni rahma, walfariqa, na kule kupambanukana, adhabu ni adhabu. Wayadullahi, na mkono wa Mwenyezi Mungu ama nguvu ya Mwenyezi Mungu, ma'al jamaatu, iko pamoja na wale ambao kwamba wamekusanyana, wale ambao kwamba wako pamoja. Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fadhahara, basi imedhihiri, anna alijtimaa fi ddini aslu kulli khairin, na ikadhihiri kwamba anna alijtimaa, hakika kule kukusanyikana, fi dini, katika dini, aslu likulli khairin wa salahi, ndo asli ya mambo ya kheri. Ikiwa sote tumependana, twakusanyikana, mambo yetu tuyafanya kwa pamoja, ndo mwanzo wa kupatikaniwa zile khairat. Ama tafriqu fihi, ama kule kupambanukana, watu kila mtu yuangalia shughuli zake, hataki kushikamana na mwenzake, hataki kukua pamoja na wenzake. Aslu kulli sharrin wa balai, ndo mwanzo wa kila shari na balaa. Ya watu kupambanukana, kukosa kuamiliana, ndo mwanzo wa shari, kwa sababu akipatwa shida mwingine yale ni yake, tumwachie. Lakini lau tukishikamana tuwe kitu kimoja, ikiwa shida ni yake, basi ya kuwa kama ni yetu sote. Faalamu ayuha nnas inna alwahdata walukhuwata muhiman jidda, basi mjue ndugu zangu kwamba hakika umoja na undugu muhiman jiddan fil hayati, ni muhimu sana katika uhai ama katika maisha. Kukuwa na undugu, kukuwa na umoja ni kitu muhimu sana, na tutakuja kujua kwamba undugu huu wafaa kuwa vipi, ama undugu huu ni undugu wa namna gani. Tuangalie kisa kifupi ambacho ni mashuhuri, kisa hichi wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka Makka kugura kwenda Madina, baada ya dhiki zote zile ambazo kwamba alizipata katika mji wa Makka, halafu Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha agure kutoka Makka kwenda Madina. Akagura kutoka Makka kwenda Madina pamoja na wale mu'minun, wale waumini ambao kwamba walimwamini katika mji wa Makka. Akatoka nao katika Makka akaenda nao Madina. Wale waumini ambao kwamba alitoka nao Makka waliacha mali zao, waliacha majumba zao katika mji wa Makka kwa sababu ya kalima tu la ilaha illa Allah. Walikubali kuacha nyumba zao, walikubali kuacha viwanja vyao, walikubali kuacha mashamba yao, biashara zao, wakatoka kuenda Madina. Na walipoingia Madina pale ilikuwa ni ugenini, hawana lolote, hawana sehemu ya kukaa. Na watu wa Madina walimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe kama tunavyojua. Lakini angalia jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifanya. Wale watu ambao kwamba alitoka nao Makka na wale watu ambao kwamba waliwapata katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu wa Madina na wale watu wa Makka, jambo la kwanza kupendana, kushikana, wawe kitu kimoja. Halafu akawaambia wale watu wa Madina kwamba kila mtu achague mtu kutokamana na wale watu wa Makka, amfanye kuwa huyo ndo ndugu yake, ndugu yake wa kuzaliwa, shikamane naye.
akae naye, kwa sababu wamekuja ugenini, hawana kitu chochote ambacho kwamba kitakwenda kuwasaidia. Sasa kitu cha kwanza, shikamaneni. Na tumeona ule mshikamano wao na kushikana kwao ilileta natija katika vita vya Badri, ilileta natija katika vita vya Badri. Waislamu walikuwa nafikiri takriban 313 hivi, yani walikuwa wachache mno na makafiri walikuwa wengi mno, lakini kwa ule umoja wao, mahaba yao na nguvu yao, nguvu zao, kwamba jambo letu sisi ni hili moja, kupigania kalimatu la ilaha illallah, wanapendana. Mwenyezi Mungu akatilia nguvu ndani yake, wakashinda katika vita vya Badri. Haya yote yaliletwa na kufanya nini? Kushikamana. Ndugu zangu, naeleza haya mambo yote kwa sababu katika mada halisi ambayo kwamba nilitaka kuizungumzia bado ni kama nimegusia, ni kwamba hebu tuangalie leo ndugu zangu, tujiangalie sisi leo. Watu wamegeuka, watu wamefarikiana, watu wamekaliana mbali, watu wamezidisha ndani yake chuki na ghadhabu na kukasirikiana. Wallahi, unaweza kuta ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, wallahi watu hawa hawasemezani, hawasemezani. Unaweza kuta ni nyumba hii na nyumba nyingine, nyumba zilizokaribiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza majirani kukaa vizuri. Wallahi, kwa sasa utakuta jirani, mtu na jirani yake hawasemezani, ambapo kwamba maswahaba walikuja kufikiria paka kwamba jirani kwa yale mafundisho ambayo kwamba Mtume amefundisha, maswahaba walifikiria kwamba hata jirani, mtu akifa jirani pia yupo katika kwenye kupewa yuko kwenye kurithi pia, yafaa kurithi. Sasa haya ndo maisha ambayo kwamba wengi wetu siku hizi tuishi nayo. Mtu yakaa yachukiana na ndugu yake, mtu yaishi vibaya na watu wake wa karibu, mtu yaishi vibaya na familia yake. Haya yote ya nini ndugu zangu? Basi tujue wale ambao kwamba twakaa na familia zetu bila kushikamana na bila kupendana na bila kuweka undugu. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Anas radhiallahu anhu asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Anas radhiallahu anhu, Mtume asema la tabaghadhu, msikasirikiane, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabaru, wala msipeane mgongo, kwa maana ya kufarikiana, kila mtu aangalie mambo yake, wala taqata'u, wala msikate undugu, wakunu ibadallah, kuweni waja Mwenyezi Mungu, ikhwana, hali ya kuwa ndugu. Wala yahillu, sikiliza hapa, asema wala yahillu limuslimin, haifai, si halali kwa Muislamu ayahjura akhahu, kumgura ndugu yake, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Hadithi hii yatuonyesha kwamba ni kweli katika kuamiliana kuna kule kukwazana katika hali moja ama hali nyingine, lakini hapo hapo ambapo kwamba mmekosana, basi sipitishe siku tatu. Bimaana ikiwa mmeenda kukosana, basi fanya namna ya kupata Asulhu, tafuta namna ya kupata suluhisho. Mwangalie shida ilitokea wapi, mwangalie shida ilianzia wapi, mjaribu kurekebisha. Hadithi hii yatuonyesha kwamba ni sawa watu katika hali moja ama nyingine, watu wataenda kukwazana, lakini muhimu suluhisho, tafute sulhu. Bwana mmoja huyu ana Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anna rajula qala, imepokelewa na Abi Ayyub al-Ansari, hakika bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni, nipe habari mimi, biamalin yudkhilni aljanna. Qala Rasulullah, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ta'abbadullaha wala tushriku bihi shay'an. Bwana mmoja huyu alikuja kwa Mtume Muhammad amwambia, nipe habari kwa amali ambayo kwamba lau nikifanya amali hii itaenda kunitia mimi peponi. Mtume akamwambia, mwabudu Mwenyezi Mungu na wala usimshirikishe na jambo lolote. Watuqimu salata, na simamisha swala. Watuti zakata, toa zaka. Watasilu rahimi, na unga undugu. Bimaana kule kuunga undugu ni mambo ambayo kwamba yataenda kumfanya mtu kwenda kuingia peponi. Ni miongoni mwa mambo makubwa. Ukiangalia hivi hivi utaona ni jambo dogo, lakini ni miongoni mwa yale mambo makubwa ambayo kwamba yataenda kumfanya mtu kuingia peponi. Tasilu rahim wa tasilu rahima, na kuunga kizazi ama kuunga undugu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa mapoti mawili, watu sehemu mbili, mapoti mawili wameenda kukosana, minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Tena watu hawa wakosana, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala asema minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Wamekosana, lakini bado Mwenyezi Mungu yawaita waumini. Ikiwa wamekosana watu hawa, fa aslihu bainahuma, basi wafanyeni sulhu, wasuluhishe, msuluhishe ndani yake wale watu hao watu walete undugu, wapendane. Lakini leo ndugu zangu, wallahi kuna watu ambao kwamba licha ya kukosana na rafiki zao, wamekosana wao ndugu kwa ndugu, baba mmoja, kila mtu ashike yake, yani hataki kuambiwa na ndugu yake ama kuamiliana na ndugu zake kat. Na wapo wengine si ndugu zake tu peke yake, hata wazazi wake. Mtu ako radhi kufunga mdomo na mama yake mzazi ama na baba yake mzazi, hataki kusemezana na baba yake. Pengine kumetokea swala ambalo kwamba limetatiza baina yao, basi aona mzazi wake ndio yuko kwenye makosa zaidi, afunga naye mdomo, wallahi sitozungumza naye mpaka kiyama. Maneno mabaya haya ndugu zangu, hii ni kauli mbaya. Kwa hiyo pale ambapo kwamba tumeenda tukakosea, wale ambao kwamba tumeenda kukosana nao, tujaribu kusuluhisha yale ambayo kwamba tumeendea kombo, tuwe katika watu ambao kwamba ni wenye kupendana. Kulingana na wakati, ndugu zangu, kuna uslubu hapa ambao kwamba lau ikiwa wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao kwamba una mtu ambaye wengi hapa tuko, lakini wallahi kuna watu ambao kwamba hatusemezani nao na tuko hapa. Ndugu yangu, ukitoka hapa jitafakari mwenyewe, mfuate yule ambaye kwamba huongei naye. Undugu huu si undugu ambao kwamba ni ndugu wa baba kwa mama, Ni undugu ambao kwamba yoyote ni ndugu yake, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu, kwa maana kila Muislamu ni ndugu yako. Kwa hiyo muumini ama ndugu si yule ambaye kwamba ni ndugu wa kaka yako ama ni ndugu ambaye ni ndugu kwa mama yako ama kwa baba yako. Kila ambaye kwamba ni Muislamu huyo ni ndugu yako. Kwa hiyo kuna njia fupi hapa ambayo kwamba imeelezwa, ikiwa kuna yule ambaye kwamba umekosana naye, ujaribu kwenda kutengeza suluhisho na yeye, mupatane, muwe ndugu. Mwongozo wenyewe ni kwamba al-awwalu, jambo la kwanza kwa yule ambaye kwamba atakwenda kufanya sulhu na ndugu yake ambaye kwamba wamekosana ama wamesemezana vibaya, wametukanana, hawazungumzi, basi jambo la kwanza, ikhtiyaru waktu munasaba, angalia wakati mzuri ambao kwamba yule ambaye kwamba umekosana naye atakuwa katika mudi ambao kwamba ni mzuri, ana furaha, ana furaha, hajakasirika. Lakini ukiangalia wakati ambao kwamba labda ametoka kazini, amechoka, ama amekosana na watu huko, ukija wakati huo basi badala ya kufanya sulhu utampandisha mori. Kwa hiyo angalia, jambo la kwanza, angalia wakati munasaba, wakati mzuri ambao kwamba yule ambaye kwamba amekosana naye atakuwa ni mwenye furaha. Jambo la pili, ataslimatu wal-i'tizaru. Baada ya kwamba ushamwangalia mtu huyu ako katika mudi nzuri, mfuate, tolee salamu, ikiwezekana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tolee salamu vizuri, halafu mtake udhuru. Wallahi hata akiwa amekosana na wewe ukaja ukamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, na kuomba ndugu yangu, naomba kidogo tukae pembeni, nina mazungumzo na wewe, na kuomba tafadhali, kwa heshima yako tukae pembeni, nina mazungumzo na wewe. Wallahi hata akiwa amekukasirikia vipi, kidogo atajaribu kukusikiza. Jambo la tatu, alkalamu allayyin. Baada ya kuwa ushaka naye pembeni, amekubali umekaa naye pembeni, jaribu kumzungumzia maneno laini, maneno matamu, maneno ambayo kwamba yeye mwenyewe akiangalia ataona kweli huyu ndugu yangu, wallahi ndugu yangu, vile siku ile tulipokosana, wallahi roho yangu imenidhiki sana, kila nikikuona hali yangu ya wataabani, mbona mimi nikosane na ndugu yangu Muislamu? Wallahi leo imenituma kwamba nikuite nikae na wewe, nikuombe, nizungumze na wewe ndugu yangu, sisi Waislamu. Atakusikiza. Kwa hiyo jambo la tatu, kuzungumza na yeye kalamu layin, maneno laini ambayo kwamba atayaelewa. Jambo la nne, atazkiru bifadli as-sulhi, umkumbushe kwa ubora wa kufanya suluhisho. Umkumbushe Mwenyezi Mungu yasema nini, Mtume yasema nini. Je, huku mimi na wewe kukaa bila kuzungumza, ama huku mimi na wewe kukasirikiana, kutoamiliana? Je, Mwenyezi Mungu yapenda? Ndugu yangu, ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum la'allakum turhamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ituamrisha tufanye sulhu mimi na wewe ili tupate kurehemewa, hata kusikiza. Jambo la tano ambalo kwamba ndo la mwisho, al-afu watasamuhu, kutaka msamaha, kutaka kusameheana, hata ikiwa yeye ndio amekukosea, kutaka msamaha kwake ili mpate kuregesha ule undugu. Al-afu Watasamu, kutaka kusameheana, kwa sababu innal afu, Ibnul Qayyim asema innal afu min asbabi rahatal qalbi, hakika kule kuomba msamaha, wallahi mtu huwa yapenda sana akiomba msamaha huwa yasikia raha, kwa sababu wewe wajifanya mnyonge, wajifanya wewe ni mnyonge kumzidi yeye, yeye ndo kidogo umemweka matawi ya juu, wewe ni mnyonge kwake. Na kuomba ndugu yangu, kwa yale tuliyofanya yote, kwa zile ghadhabu zote, na kuomba tusameheane, tuwe ndugu, tupendane. Na haya yote yafanyika katika familia zetu. Familia ndo zagawanyikana kwa sababu watu hawapendani, watu wanakasirikiana. Na mwisho ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, basi ujue wewe ndugu yangu ambaye umeenda kukosana na ndugu yako, lau hutarudi nyuma katika kufanya sulhu na ndugu yako, fanya ibada zako zote, swali, funga, toa zaka, fanya kila amali, lakini ujue hutoingia peponi. Narudia kauli hii, fanya amali zako zote, lakini bila ya kuunga undugu na ndugu zako na jamaa zako, basi ujue hutakwenda kuingia peponi. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yadkhulul jannata qati'ur rahimi, hatakwenda kuingia peponi yule ambaye kwamba amekata undugu. Kwa hiyo nasaha yangu ndugu zangu, twendeni katika wale ambao kwamba tumewakosea, tutake radhi. Kama umekosea ndugu yako, nenda ukaombe msamaha. Kama umemkosea mzazi wako, nenda kapige goti akusame. Kufikia hapa, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.